Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo nina topic ambayo nakushauri izingatie na ifuatilie na itumie kwenye maisha yako, sababu itaponya maumivu, itakufanya uwe ni mtu bora, lakini thamani yako itapanda na utakuwa wa viwango vingine. Sasa hebu zingatia haya mambo manne yawe ni mapigo kwa ex wako ambaye anakushambulia kwa maneno ya kejeli. Yawezekana imefikia hatua sasa ameachana na mpenzi wako, lakini bado anakushambulia, bado anaposti posti za ajabu, bado anatengeneza na kutuma maneno ambayo yamekuwa ni ya kuvunja moyo, kukukatisha tamaa na kukufanya uzidi kuchoka na kuyachukia maisha yako. Lakini nataka nikwambie, hapa duniani usiwe ni mtu wa kuchukia maisha yako. Yapende maisha yako hata kama mtu mwingine ameweka jeraha. Kumbuka maisha hapa duniani, furaha wewe ndo chanzo, amani wewe ndo chanzo, hali ya kushinda vikwazo, hali ya kuyashinda maumivu, hali ya kutosema kwamba maumivu sasa yanakaa kwenye maisha yako, hali ya kuamua kuondoa maumivu ni wewe mwenyewe. Amua leo kujisemea na kujitamkia na kusema, mimi ni bora, ni mimi ni wa thamani, mimi lazima nifanikiwe. Hata kama mlango huu umefunga, mlango mwingine utafunguka. Hata kama huyu mpenzi kanisaliti, mpenzi sahihi yupo anakuja na atakuwa mwaminifu kwenye maisha yangu. Alafu anza kufanya haya mambo manne. Kitu cha kwanza au pigo la kwanza ni ukimya. Ukimya wako wa kutojibu, kunena, kutamka ni silaha kubwa sana. Mfano, let's say, chukua mfano mzuri. Unaongea na mtu, unamshambulia kwa maneno, alafu yeye akae kimya, asizungumze hata neno na asionyeshe kutetereka na anaishi maisha yake ya furaha. Hii itakupaini wewe uliotoa maneno, kwa sababu utaona kwamba ina maana huyu namwambia huyu nisikiliza, ananipuuza. Sasa idea kubwa sio tena kusikilizwa, idea ni kupuuzwa na kudharaulika. Kwa hiyo unapokaa kimya kwa mtu anayekushambulia, hususan ex wako, ni silaha kubwa sana. Ndio maana huwa nashauri kwamba unapomweka mtu blacklist, ina maana hutaki kelele na sauti ambazo zinakukatisha tamaa, zinakuvunja moyo na zinakuharibia maisha yako. Lakini silaha ya pili ni kuboresha maisha yako. Ukishaanza kuboresha, kufanya gym, kula vizuri, kuvaa vizuri, kujipenda, kufurahia na marafiki, kufanya kila kitu ambacho kinakupa furaha, hiyo ni silaha kubwa sana ya kurejesha maisha yako, lakini pia kurejesha fikra zako, kurejesha moyo wako, kufungua moyo wa upendo na kuanza kufocus na ndoto zako. Lakini cha tatu ni kuongeza kipato chako. Inawezekana mwanzoni mkiwa kwenye mahusiano, basi ulikuwa ni tegemezi kwake, unamuomba kila kitu, unategemea hata nguo ya ndani tu unamuomba. Sasa anza kujitegemea, anza kuboresha, anza kuwa na kitu cha kufanya cha kuingizia kipato, anza kuishi maisha ya furaha, kwa sababu kwamba una uwezo wa kujihudumia, huna wasiwasi na maisha yako, huna wasiwasi wala na pressure juu ya kitu chochote wala mtu yeyote. Hii itatengeneza hali fulani ya kuona kwamba hakuna chochote nilichomkomoa, basi ataanza kujuta na kuumia na maamuzi yake ataona kumbe hayajafanikiwa. Kumbuka, mtu anayekuja kuacha ina maana alikuwa na mawazo ndani na ya siri ya kutaka uteseke, uumie na utambue thamani yake zaidi. Sasa akiona haujafanya hivyo, haujaumia, haujateseka, wala hakuna chochote kile cha thamani umekiona kwake, basi ataanza yeye mwenyewe kuteseka, kwa sababu ataona ni umekuwa ni wa tofauti na kile alichotegemea hakukiona kimetokea kwenye maisha yako. Lakini cha nne na cha mwisho ni posti za kawaida. Hebu unapokuwa unaposti mitandaoni, usiposti kwa vijembe kuonesha kwamba umeumia na mahusiano, kuonesha kwamba umeteswa na yale mahusiano. Hapana. Kama ulikuwa umezoea kuposti picha zako, umependeza, umetupia, posti zile. Posti ambayo haitengenezi mazingira na idea ya kuonesha kwa namna yote unaumia na yale mahusiano ambayo umeachana nayo. Na kupa uhakika, ukiweza kuishi maisha ya furaha, umeposti ukiwa na furaha, ukiwa na marafiki, uko beach, au unafanya yani mazingira ambayo hayatengenezi hali fulani ya maumivu ya mapenzi, hiyo itakutengeneza, itakuweka hali fulani nzuri ya kuonesha kwamba wewe umeamua kumove on na kuishi maisha yako, na hii itamtengenezea hali fulani ya kukuhitaji zaidi na kutaka aje ili achunguze ni kwa nini wewe umekuwa ni mtu wa tofauti, na atakuona ni mwanamke au ni mwanaume ambaye una focus na haumii na mapenzi. Basi hata siku nyingine akiingia kwako hatokutesa wala kufanyia jambo lolote, kwa sababu anahisi hata akifanya basi atakuwa anajiumiza mwenyewe. Nawapenda sana, nataka mjue namna na utundu fulani wa kudili na situation ambazo zingeweza kuathiri maisha yenu. Mwanze kuamini, kujipenda, kujithamini na kutoumia na mapenzi, kwa sababu haya mapenzi yalikuwepo, yatakuwepo, lakini wewe ndoto zako, muda wako wa kuishi hapa duniani ni muda ambao ni mfupi sana. Usipoishi kwa hekima, akili na ufahamu wa hali wa juu, utakuta unapoteza muda mwingi kwenye mapenzi na mtu ambaye hatambui thamani yako. Unaacha kufungua milango kwa ajili ya mpenzi sahihi na ndoto zako na maisha yako. Nawapenda sana, nataka mfanikiwe, mfike mbali, mwe watu wakuu, mfanye mambo makubwa hapa duniani. Pia msisahau kuacha historia ya kudumu. Asante sana.